Suleiman, mwenyekiti wa UVCCM kata ya Mirongo. Furaha leo kushirikiana na vijana wenzangu wa kata ya Mirongo kuja kutoa baadhi ya mahitaji katika hospitali ya Sekou Toure katika jengo la mama na mtoto. Tumewiwa kuja kutoa tulichojaliwa kwa watu wenye mahitaji na tunashukuru Mungu tumelifanikisha hili, lakini pia tungependa kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mama shupavu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru kwa kutuletea jengo hili katika mkoa wetu na tunaahidi kushirikiana naye kwa kila jambo. Asante. Kuja kutoa mahitaji haya kwa wamama na watoto kwa sababu tunajua katika dunia yetu hii ya leo kuna watu wana mahitaji ambayo hawapati kwa wakati. Kwa hiyo sisi tumewiwa kuja kuwaona pamoja na kuwapa tulichojaliwa ili iweze kuwasaidia katika kipindi hiki ambacho watakuwa hapa hospitalini.
Pia tumekuja kutoa msaada kwa wamama na watoto ambao wanaohitaji. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa jengo la mama na mtoto. Sisi kama vijana kata ya Mirongo tumewia, tumeguswa, ndio maana tumefika mpaka leo hapa siku ya leo kuja kuwatembelea wagonjwa. Tunamshukuru pia mbunge wetu Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo Nyamagana. Pia tunamshukuru pia uongozi wetu wa kata ya Mirongo. Tunawashukuru pia mheshimiwa diwani wa kata ya Mirongo kwa sapoti yake na kwa umoja ambao anatusapoti kwa hali na mali.
Majina naitwa Wilson Mabula, ni mjumbe wa UVCCM kata ya Mirongo katika hospitali ya Sekou Toure kutoa michango yetu misaada ambayo imeidhinishwa na UVCCM kata ya Mirongo chini ya uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongozwa na rais yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa leo tumewasilisha hapa michango yetu hiyo, sadaka zetu siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limeenda salama. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani kwa uongozi mzima wa UVCCM kata ya Mirongo kwa kuandaa ziara hii pamoja na kufanikisha jambo hili. Shukrani za dhati kabisa zimwendelee muasisi wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan huko aliko kwa kuendelea kutusimamia vyema na kulisimamia taifa letu hili la Tanzania.
Ya Mama Samia, mama yetu mlezi, ambaye aliweza kutujenga kwenye upendo, na upendo wetu tumeuonyesha kwenye wodi ya mama na watoto, na leo tumeweza kuleta kwenye mahitaji hayo, lakini sio mbaya na vijana wengine waendelee kwa baada kuna matatizo sehemu mbalimbali, tunaweza tukaendelea huko huko, lakini hili ni jambo jema ambao kwa vijana wote wa chama tumefunzwa hivyo na wenezi wote waliopita kwamba tuendelee kuweza mahitaji sehemu zote mbalimbali, na hii ndio kauli mbiu yetu ya vijana ambayo tutaendelea kuiendeleza siku zote. Tunashukuru sana kwa kuweza kumaliza yetu siku yetu vizuri, na tunaendelea kwenda kwenye wodi zingine mbalimbali. Sasa kuamua kujikita kwenye hospitali ya Sekou Toure kwa sababu ni hospitali ambayo bado ina mahitaji mengi, kwa hasa kwenye wodi ya mama na watoto, kwa sababu ndio wodi ambayo tuliona kipaumbele, lakini fursa hiyo bado tutaendelea kwenda sehemu ambayo ina mahitaji mbalimbali ya kwenda kwa, lakini leo tumeamua kuanzia hospitali yetu pendwa ya Sekou Toure.
Kwa majina naitwa Juma Ramadhani, ni kamati ya utekelezaji UVCCM kata. Sisi kama vijana wa kata ya Mirongo kwa kichache tulichojaliwa na Allah tumeweza kujikusanya na kuweza kufikisha hapa jengo la mama na mtoto Sekou Toure hospitali kwa ajili ya kukava baadhi ya watu ambao wanajifungua wanakosa baadhi ya mahitaji. Kwa kidogo chetu tumeamua kukiwakilisha hapa sisi kama vijana wa CCM kata ya Mirongo, na kwa kumuunga mkono mama pia tumeweza kufanya hichi kwa kidogo tulichonacho.
Jina naitwa Abdulaziz Bangu, ni mwananchi wa kawaida ambaye nilikuja kupata huduma katika hospitali ya Sekou Toure. Hospitali huduma zimeboreshwa, vifaa viko vya kitaalamu zaidi, lakini pia tunaona wagonjwa na wenyewe wana moyo mkunjufu kabisa wa kuweza kuhudumiwa katika hospitali hii ya serikali. Niendelee kuwapongeza tena vijana wa CCM, nipongeze chama chetu cha Mapinduzi, chama tawala, lakini pia niendelee kupongeza umoja wa vijana wa CCM kata ya Mirongo pamoja na mkoa wa Mwanza kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Salome Mwanzalima Ngwebi. Nimetokea sehemu za Buswelu. Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu huduma yenu mnayoitoa hii, kwa sababu ni kama Mungu hamkujitoa nyinyi, ila ni Mungu amewatumia kwamba mje mfanye kitu kama hicho. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Endeleeni kuwa na moyo huo wa kutoa huduma kwa wahitaji wanaohangaika. Ni jambo Nzuri kabisa, uamuzi mliouchukua ni uamuzi mzuri.
Kwa majina yangu naitwa Salome Gereja Magesa, ni afisa muuguzi. Leo nilikuwepo na wageni wa kutoka katika kata ya Mirongo, ni vijana wa CCM. Nimewapokea kama acting matron na nimefurahia kwa jinsi ambavyo wamekuja kutoa zawadi kwa wazazi. Kwa kweli tunajivunia serikali yetu ya CCM ambayo ni serikali mama ikiongozwa chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo imewalea vijana, inawaandaa wamama wa kesho na wababa wa kesho ambao wako tayari kulitumikia taifa. Na hii ni nguvu moja ambayo mimi mwenyewe najivunia kama kiongozi ya kwamba wamekuja kutusapoti, kwa sababu katika hospitali tunapokea watu aina nyingi, kuna wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, lakini tunapopokea vitu kama hivi vinatusaidia kuweza kumsaidia mtu ambaye amekuja hana kitu chochote. Tunaomba na watu wengine wakaige mfano huu ili waweze kumsapoti mama kwa njia moja au nyingine kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania hawa wale ambao wasiokuwa na uwezo. Narudisha shukrani zangu kwa chama, lakini pia kwa viongozi, lakini pia shukrani nyingi sana zimwendee Mama Samia kwa uongozi wake bora ambao unatia nguvu na unaonyesha nia na mafanikio, na nina imani mama yetu ataendelea kufanya makubwa zaidi ya haya.